Safari hii nimeamua kuadhimisha Valentine kivingine kabisa. Nimesafiri kutoka Dar es Salaam, Tanzania mpaka Gaborone nchini Botswana. Lengo kuu ni kuzuru kaburi la rais wa kwanza wa taifa la Botswana, Seretse Khama. Kwa nini yeye? Kwa nini asiwe mwingine? Jibu ni kwa sababu yeye ni katika watu ambao wana historia nzuri ya mapenzi kuliko ya kwako. Valentine hii tutayatazama maisha ya mahusiano ya mwanamfalme huyu aliyekuwa tayari kukataa ufalme mradi amuoe binti wa kizungu Bi Ruth William. Mwandishi ni Omar Zongo na mimi ni Neema Mlai. Karibu. Siku moja Seretse Khama akiwa anatoka zake chuo, ghafla macho yake akapata kumwona mwanamke mrembo sana. Alikuwa wa English figure, mwembamba na mwenye rangi nyeupe ya kuvutia. Alikuwa mzungu kwa baba na mama yake. Alikuwa na sura ya kupendeza hata kumfanya mwanamfalme asahau kuwa alikuwa akiongozana na vijana wenzake wakitokea kwenye majengo ya chuo cha Oxford kupata elimu na ujuzi wa kitaalamu.
Macho yangu yamevutiwa na wewe. Tangu nikuone, mapigo ya moyo wangu hayapigi kawaida.
Hivi ndivyo yalivyokuwa yakizungumza macho ya Seretse Khama wakati akipishana na Bi Ruth. Nadhani nafsi zao ziliambiana zisimame na kusalimiana. Miguu yao wote wawili ikagoma kuendelea na safari, wakasalimiana, na ajabu kubwa ni kwamba hawakuwahi kuonana kabla, lakini sura zao wote wawili zilionyesha tabasamu zito. Ajabu ya karne ikaanzia hapa. Mahusiano ya kijana wa Kiafrika na binti wa Kizungu ilikuwa ni habari ya kushangaza sana enzi hizo, ubaguzi wa rangi ukiwa umekithiri hata kutanda kwenye anga la dunia yetu. Lakini ni nani awezaye kuzuia mafuriko ya mapenzi yanapofurika kwa kasi mioyoni mwa wawili wanaopendana? Huo ukawa mwanzo wa furaha ya wawili hawa, lakini pia mwanzo wa migogoro ya kiubaguzi kati ya mabara mawili, yaani Afrika na Ulaya. Kelele za kiubaguzi kutoka pande hizo mbili zilisikika kwa fujo zikiwa na maneno haya.
Hiyo nayo bana. Kawaida tamaduni kwetu hairuhusiwi kabisa mwanamfalme kuoa mke nje ya jamii yetu. Alafu mbaya zaidi mwanamke mwenyewe mzungu. Ni fedhea kubwa sana, aibu kwa jamii yetu.
Kelele za aina hiyo zilijitokeza kwa wingi kwenye jamii ya mwanamfalme Seretse Khama, hasa ulipofika mwaka 1948 ambapo jamaa alimaliza masomo yake na kuitangaza nia yake ya kutaka kumwoa Bi Ruth. Botswana enzi hizo ilitambulika kwa jina la Bechuanaland na ilikuwa ni nchi ya mkoloni Mwingereza. Mapenzi yakamfanya mwanamfalme Seretse Khama apinge kabisa mila na utamaduni wa kwao. Akakataa hata kurithi ufalme kwa sababu tu ya mapenzi yake mazito kwa Bi Ruth. Familia yake ikapinga ndoa yake na Ruth, na serikali ya Uingereza nayo ikaingilia kati ikipinga mahusiano hayo. Lakini wawili hao wapendanao wakakaza moyo na kuzidisha mahaba mpaka mahaba yakamwagika. Hakika wawili hawa walipendana mpaka shetani akawa anaogopa kuwatenganisha. Ilifika mahali Ruth akiumwa na kiu, basi maji yanakunywa Seretse na kiu ya Ruth inakata.
Nakupenda Ruth, lakini tutafanyaje wakati ndoa yetu inapingwa pande zote?
Na hayo ndiyo aliyosema Seretse siku moja jioni wakiwa barabarani, wakati akimsindikiza mpenzi wake, wakijadiliana kuhusu hatma ya mapenzi yao.
Babe, nadhani tukamwombe askofu atufungishe ndoa yetu. Yeye ni mtu wa Mungu, lazima atatuelewa tu.
Alishauri Bi Ruth, na ushauri huu ukawa ni bora sikioni mwa Seretse, wakakata shauri kumfikia askofu. Asubuhi moja, hali ya hewa ikiwa ya ubaridi kiasi, wapenzi hao walifika katika kanisa moja kwa lengo la kumwomba askofu awafungishe ndoa.
Kwa kweli ningeweza kuwafungisha ndoa endapo mngekuja na kibali cha ruhusa kutoka kwenye serikali ya utawala wa Uingereza.
Sauti hii ya Askofu William Wand iliwafanya wawili hawa waondoke kinyonge kanisani hapo. Licha ya kusakamwa na kuandamwa waachane, licha ya mahusiano yao kupigwa vita pande zote, bado midomo yao haikuacha kuambiana neno na kupenda, tena kwa dhati kabisa kutoka kwenye mioyo yao.
Baby, siku zinaenda, ni bora tukafunge ndoa kwa mwanasheria.
Ushauri huu kutoka kwa Seretse ulikuja baada ya kitambo kirefu kidogo kupita tangu wakataliwa kufunga ndoa na pande zote mbili.
Nina mashaka pia hata huko wanaweza wakakataa, ila twende tu tukajaribu.
Alikubali kishingo upande Ruth, na hatimaye mwezi Septemba mwaka 1948 katika ofisi ya mwanasheria mkuu iliyopo Kensington huko London, wawili hawa wakafunga ndoa na historia ikaandikwa. Habari kuhusu ndoa ya wawili hawa zikasambaa mithili ya moto kwenye nyasi kavu. Zilifika kote Ulaya na hata Afrika zikatua, na kila mmoja akazipokea kwa mtazamo wake.
Ah, ndoa gani? Ni upuzi mtupu, ndoa inachefua.
Alisikika aliyekuwa waziri mkuu wa Afrika Kusini Daniel Malan baada ya kupata habari za ndoa hiyo. Kwa upande wa watu wengine walivutiwa sana na kisa hichi kizuri cha kusisimua cha mapenzi. Kwa mfano, aliyekuwa mwanafunzi wa chuo enzi hizo, kijana makini sana Julius Nyerere, ambapo alisema,
Wow! Hii ni moja katika hadithi nzuri za mapenzi kuwahi kutokea duniani.
Julius Nyerere baadaye akawa ndiye rais wa kwanza wa Tanzania na mwanamfalme Seretse Khama akawa rais wa kwanza wa Botswana. Tutafika huku, ila kwa sasa acha nikwambie ilikuwaje baada ya ndoa. Ndugu zake wa Kiafrika kutoka Bechuanaland wengi wakaanza kumuunga mkono ndugu yao. Inafahamika kuwa damu ni nzito kuliko maji. Wengi wakatafsiri kisa cha mwanamfalme huyo kama ni kisa cha mapenzi yaliyoshinda chuki. Sasa watu wakawa wanashinikiza ndoa hiyo kutambuliwa na vuguvugu likawa kubwa, hata baadaye wakakubaliwa, na hivyo Seretse kupata nafasi ya kurejea tena nchini kwao mnamo mwaka 1956. Haikuwa rahisi dia. Ruhusa hiyo ilikuja kwa mbinde sana baada ya watu wa jamii ya Bamangwato asili ya Khama kumwandikia barua kwa njia ya telegram Malkia Elizabeth wa Pili. Mwamba aliporudi nyumbani hakurudi kukalia kiti cha ufalme wala kujishughulisha na masuala ya ufalme. Badala yake akawa mwananchi wa kawaida, tena mkulima na mfugaji huko Serowe. Ni baadaye sana ndipo alipoamua kujiingiza kwenye siasa. Akaunda chama kiitwacho Bechuanaland Democratic Party, ambapo akashinda uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 1965. Akawa waziri mkuu na akaifanikishia uhuru Bechuanaland mwaka 1966 na akawa rais wa kwanza wa Botswana. Bi Ruth akapewa jina la Lady Khama na hata baada ya uhuru akawa First Lady kuanzia mwaka 1966 hadi mwaka 1980. Tumbo lake la rutuba lilihifadhi watoto wanne na kuwaleta duniani. Watoto hao wa kwanza ni Jacqueline alizaliwa Bechuanaland mwaka 1959, akafuatia Lan aliyezaliwa England mwaka 1953 na wakaja pacha Anton na Tshekedi waliozaliwa Bechuanaland mwaka 1958. Ian Khama akawa rais wa Botswana kuanzia mwaka 2008 na Len na Tshekedi ndio watoto waliojikita sana kwenye siasa nchini Botswana. Guys, nimefika Gaborone. Nitakaa huku kwa siku 3, ukiachana na kutembelea kaburi la baba wa taifa hili, mwanamfalme aliyepigania kuwa na anayempenda kwa kushinda vikwazo. Pia nitatembelea mema na mazuri ya Botswana. Afrika tumejaliwa bwana. Najivunia kuwa Mwafrika. See you guys. Mimi naitwa Neema Mlai. Simulizi hii imeandaliwa na Omar Zongo. Bye bye.